Shem, nimemkuta mke wako.
Hapana, yupo.
Kaenda wapi?
Ametoka mara moja.
Kaniazima kijola changu, nampigia simu zangu apokei. Toka majuzi nimwambia nataka kijola changu hajaniletea. Anategemea nini?
Sijajua maana ya mambo ya simu yake, labda ameacha ndani au umekaa nao mbali. Sifahamu.
Sasa mwambie akija aniletea kijola changu. Yaani sitaki dharau kwenye vitu vyangu. Mimi nimemwazima kijola changu vizuri, anashindwa kuniletea kijola changu. Anamaanisha nini?
Sasa shemeji, hayo ni mambo ya watoto wa kike, mimi siwezi kufahamu. Hayo ni mambo yenu. Ngoja nenda baadaye akirudi.
Aya, naondoka. Nikirudi atanitambua mimi ni nani. Aya, naondoka.
Baby, hey, jamani. Mteja wako mzuri.
Taratibu basi. Mbona mnanigombania kama mpira wa kona vipi?
Kwani wewe wapi?
Wala siwaelewi. Hebu tulia kwanza. Mbona unapalika kama binti dada vipi?
Kwani
Naona kama tunavyoonana. Hebu subiri kwanza.
jamani?
Haya mambo ya chumbani, mbona unafanyia na nje hivyo dada?
Hey.
Simama kwanza hapa, subiri kwanza.
Hey, jamani.
Subiri kwanza, mbona mna haraka hivyo?
Hey, yani wewe wa moto. Da, damu yako inachemka.
Nimetoka kuchemshwa kwenye oven. Hebu subiri kwanza, kaa hapa. Simama kwanza. Hebu tulieni kwa tunaenda taratibu.
Jamani.
Taratibu kwanza. Mbona mna miemko hivyo?
Hapana, tumekuelewa.
Mmenielewaje?
Yaani unafaa kwa matumizi yani.
Kwa hiyo mlikuwa
Unafaa kwa matumizi.
Matumizi sijaelewa maana yake. Wewe dada, mbona una haraka hivyo wewe?
Mambo yetu haya.
Wewe naye uelewi jamani.
Kwani uelewi?
Yaani kujibebisha kote huku naye bado hujatuelewa.
Wewe mkubwa bure midevu ile kama hata uelewi.
Jamani.
Hebu angalia kwanza.
Kubwa mimi nimezaa kijiji kizima.
Angalia kwanza.
Wewe kaka naye sijui wapi.
Hebu kwanza kidogo nivutie. Che mwanamke kama unakuja kwa mwanamume unavaa ndani pia nguo ya ndani na kwa nyekundu kama mshabiki wa Simba.
Hapana.
Wewe kidogo. Alhamdulillah, wewe kidogo. Wewe kidogo tutaongea.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Wewe sikiza kwamba wewe nani? Alafu mbona misuli ya shingo unafahamu unabeba chuma?
hizi ladha. Acha ushamba.
Mwanamke umekomaa namna hii nenda bwana kama nani Cynthia Roki.
Utajuta.
Nenda. Ah, kwa tunaenda tu bila kuelewana dada.
Niambie mtumishi.
Sasa hivi tu.
Mbona kuna baya? Baby. Yaani nakupendale mwenzie.
Sasa hivi.
Sijiwezi kwa.
Mbona haraka namna hii?
Mambo mchaka mchaka. Mpaka yapoe yanakuwa sio mazuri.
Sasa na nje uko namna hii, ndani itakuwa.
Nakwambiaje sina baya.
Usiende kumevunja kiuno mtoto mzuri.
Niko makini na kazi yangu.
Twende ndani basi maana da. Usinipake shedo nazo kaonekana kama kitoto cha njiwa bure. Angalia mbele angalia. Ah. Nimetafaidi mimi kwako kwangu, kwako kwangu.
Oh, amani iwe nawe mpendo wa Mungu. Bwana amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mwelemao na mizigo, nami nitawapumzisha. Jesus. Ee Bwana, samehe mja wako, sisi sote ni wakosefu, ajue litendalo. Ee Bwana.
Mizimu inawaona, mizimu inawaona. Vueni viatu hapo hapo na muingie. Twabuya, twabuya, uya na ubiri wetu. Yakatala weka twabuya, twabuya, twabuya. Twabuya, twabuya na ubiri wetu. Yakatala weka twabuya. Kama sava, akoma sava, ai sava, ai sava. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Sura zenu zote zina matatizo. Na inaonekana mmezamiria kufanya hiki kitu. Si ndio?
Ndio.
Da.
Lelo twavuya, twavuya na ubili wetu. Inyakatala mweka twavuya, lelo twavuya, lelo twavuya. Twavuya na ubili wetu. Inyakatala mweka twavuya, lelo twavuya, twavuya, twavuya. Safi sana. Sasa vijana, shida yenu imeisha. Hapa ndo panaitwa pamganga Bwana Chenga wa Chenga, Zindu wa Mazinduzi. Sawa? Karibuni sana. Karibuni. Tambukeni nini shida yenu sasa? Na mnatakaje? Naam. Shida yenu nimeijua. Shida yenu nimeijua. Nyinyi mnafanya biashara. Biashara fulani. Na shida yenu nyinyi mnataka mpate nyota ya muonekano, dawa ya mvuto, ili katika kazi yenu mpate muonekano.
Ndio. Ndio.
Safi sana. Je, katika hili mlipanga wote pamoja au kila mtu anakuja na wazo lake?
Hapana, tumeamua kuja wote.
Mmeamua kuja. Safi sana. Sasa mimi nitawapa dawa. Mimi nitawapa dawa. Na swala lenu litakuwa limeisha. Hapa ndio umefika kwa mganga Chenga wa Chenguzi, Vindu wa Mavinduzi. Sawa?
Sawa.
Msijali, dawa amepata. Sawa vijana?
Sawa.
Lelo twavuya, twavuya na ubili wetu. Kujakanela mweka twavuya, twavuya. Lelo twavuya, twavuya na ubili wetu. Nyakanela mweka na mwenu nego, na mwenu nego. Dawa ukayaniza kwenu kumino. Na mwenu nego, na mwenu nego. Dawa ukaya mwenu niza kumina. Na mwenu nego, na mwenu nenga. Ndawa ukaya ganuniza kuvino. Na mwenu nenga, na mwenu nenga. Ndawa ukaya ganuniza kuvina. Msijali vijana. Kama nilivyosema, dawa ina masharti. Masharti yake inatakiwa mkaoge dawa hii usiku wa manane, tena mkiwa hamna nguo. Sawa? Mwamke saa ngapi?
Sawa.
Sana.
Saa 8.
Za usiku, mkiwa hamna nguo. Mnanielewa?
Sawa.
Mtakapokosea masharti ya dawa hii, kitakachowakuta mimi nitakuwa sina lawama. Sawa?
Unatutisha?
Siwatishi. Na ndio maana nikasema nitawapa madawa na masharti.
Sawa.
Shika dawa vijana. Shika dawa. Naomba nirudie, hii dawa inaogwa saa 8 za usiku, tena mkiwa hamna nguo. Sawa?
Sawa.
Mbuka mbuka wana, mbuka mbuka, mbuka mbuka wana, mbuka mbuka neno, mbuka mbuka, mbuka mbuka vijana, mbuka mbuka, msigeuke nyuma. Sawa vijana. Msigeuke nyuma. Mbuka mbuka, mbuka mbuka na mwenu.
Ashura.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu mzee.
Nikaribie nini?
Karibu.
Ashura. Una muda gani nakwambia swala langu la kodi mpaka leo hujanipa pesa yangu?
Jamani baba, najua kama nadaiwa.
Una muda gani utoka useme kwamba utakupa hela yako, utakupa, nakupigia simu upokei, message haujibu, kodi hulipi mpaka leo. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sio kama silipi, yani kule kibaruani wenyewe wanatucheleweshea hela, yani sio kama mimi nataka kukaa bure. Yani kule kibaruani kwenyewe wanatucheleweshea hela.
Sasa mambo ya kibarua chako wewe na pesa yangu mimi inahusiana nini?
Nivumilie kidogo.
Ashura, nimekuvumilia, nimekuchoka. Nahitaji pesa yangu ya kodi.
Sawa, nakutafutia. Nivumilie hizi siku mbili.
Ashura, nahitaji pesa yangu, wala sio kitu kingine. Kibarua na mimi.
Halo. Amehama?
Yaani wewe Zuu, vijana wangu wamekufuatilia takribani miezi 6 wanakufuatilia.
Hutaki kulipa pesa. Eh? Mambo gani haya? Alafu unanikimbia unafunga mlango. Mimi nina imani nitarudi tena, nitakuja tena hapa na hiyo pesa utailipa.
Eh bwana, karibu.
Salama kiongozi, kwema?
Kwema, vipi hali?
Asante sana. Salama ndugu yangu.
Ah, salama, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Eh, vipi tena? Naona mdai?
Haya, sawa. Yaani huyu mpumbavu amehama, pesa yangu hajanipa. Tutakutana, sisi ni binadamu, tusubiri.
Huyu binti anadaiwa na kampuni yangu takribani milioni 2.5.
Ndio.
Amechukua takribani leo sasa hivi ni miaka kama vile mitatu. Alirudisha takribani 2.6 tu. Yaani kitu ambacho ni cha ajabu. Alafu kila wakija hapa kumdai vijana wangu haonekani. Kila wakija hapa haonekani.
Kwa leo unakopesha mikopo?
Mimi nakopesha mikopo ndugu yangu, nina kampuni.
Una kampuni?
Yeah.
Huyu mpangaji wangu na hapa ndo nyumbani kwangu.
Ndio.
Hapo kote unapokuta nyumbani kwangu ndo mpangaji wangu.
Mpangaji wako kuwa naye makini sana.
Eh.
Huyu binti ni msumbufu sana. Kwa sababu uaminifu ambao tulikuwa tumeutenda sisi kama kampuni ametuvunjia heshima sana.
Ah.
Na hakika mimi naahidi kwamba nitakaporudi mkono wa sheria utachukua sehemu yake. Naondoka. Lakini mwambie nitarudi.